Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kibali cha kukutana naye na kuzungumza naye, sio azungumze na Mollel, azungumze na watu wenye ualbino ambao ndio wenye chama chao. Tasi hoye! Si azungumze na mimi, mimi sina agenda. Agenda ni chama hiki ni cha watu wote. Kwa ni lazima tukae na kiongozi wetu, kila mtu atoe hoja yake, na inawezekana kwa Tanzania yetu na inawezekana kwa rais wetu ambaye anatupenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya hasira na kwa sababu sina maneno mazuri ya kuongea, sababu huwezi kuongea vizuri wakati hujui mtoto aliyechukuliwa yuko wapi, yuko kwenye pango lipi, yuko kwenye shimo lipi. Maana yake afadhali tungemuona, afadhali tungempata, afadhali tungepata taarifa. Sasa siwezi kuongea, kwa hiyo sina ya kuongea zaidi ya kuiomba serikali yangu, kuitaka serikali yangu ninayoiamini, inayowapenda na kuwajali watu wenye albino Tanzania, ifike sasa waseme ukatili dhidi ya watu wenye ualbino Tanzania mwisho. Na tupige makofi tuseme amen. Semeni amen. Mwisho, na Mungu amesikia hayo. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaomba iambie serikali yetu kupitia kwako sasa, waizuie laana inayotaka kuipata Tanzania kwa kilio cha watu wenye albino kuteswa. Mungu iko siku atatutetea. Sasa tusifike huko kwa sababu hii ni nchi yetu. Rais anatujali, rais anatupenda. Kama leo kuna lotion zitakabidhiwa ambazo Mheshimiwa Rais amezinunua, ameziagiza zitengenezwe, na ndio maana mnamuona mkurugenzi wa KCMC yuko hapa. Kwa hiyo zitakabidhiwa ili basi kupunguza tatizo la ukosefu au uhaba wa mafuta kinga kwa ajili ya watu wenye albino. Mheshimiwa mgeni
Tunapata changamoto nyingi sana za kukatwa viungo kwa imani za kishirikina, wakati imani hizo hakuna chochote. Yaani tulifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tujue chanzo ni nani au hata tuwapate wanaohusika, lakini pamoja na jitihada zote hatukuweza kufanikiwa. Kwa hiyo limebaki ni ombwe linalojitokeza kila baada ya muda. Sasa mgeni rasmi, naomba libebe hili kama changamoto, kwa kweli linaumiza sana. Ule wimbo wa kijana Gwantwa ulikuwa unaimbwa kipindi hicho cha nyuma, umenikumbusha mbali na kwamba tatizo hili halijaisha na haya yanayoendelea. Lakini pia siagizi au sisemi ukaseme, lakini kuna haja kubwa ya Mheshimiwa Rais kuangalia wakati wa uchaguzi kwamba watu wenye ualbino wanabaki salama.
Kwenye maagizo ya serikali tunaagiza halmashauri zote zihakikishe zinatenga bajeti na fedha zinapatikana, na fedha hizo zinanunua mafuta yenye kutoa kinga dhidi ya mionzi ya jua. Tunafahamu mnaweza kusema mmeweka kwenye bajeti, lakini changamoto ni kwamba bajeti hiyo fedha hazipatikani, au fedha zikipatikana hazifanyi kazi ya kununua. Kwa hiyo tunaagiza wekeni kwenye bajeti, fedha zipatikane na mnunue mafuta hayo kama ambavyo mnafanya katika huduma nyingine. Lakini hili mlijue, hili ni la muhimu zaidi kwa sababu linahusiana na uhai wa maisha ya wanadamu wenzetu. Pili, tunatoa vile vile maelekezo. Wakati tunapita, mmesema kwenye risala yenu, lakini hata wakati tunakagua mabanda mmeeleza mnafanya jitihada za kujikwamua kiuchumi, lakini jitihada hizo vile vile zinaendelea, zinalenga kuboresha maisha ya watu wenye ualbino, kwa sababu mnatengeneza kofia, mna vyerehani ambavyo havikidhi haja. Kwa hiyo sisi tutoe maelekezo tu kwamba hivi vyerehani vipatikane, na nishauri tu kwamba mnapotoa hapa msitoe fedha. Kama kikundi kinahitaji vyerehani, basi mvipatie vyerehani ambavyo vinakidhi haja.